Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya HARMONIZE video yake pamoja na KAJALA Masanja kuwa imepostiwa, ambapo alikuwa anaonekana akifanya mazoezi na nini, au sio? Ya, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana na mimi nikaona wahi niwe mbanizi nisikusogezea mwanafamilia wa Together Online niweze pia kuona kwamba watu wanasema nini bwana huko kuhusiana na hili penzi. Watu wanasema nini huko kuhusiana na hili penzi. Moja kati ya penzi ambalo kiukweli kila siku lazima lizungumziwe ni hili la HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja, kwa vitu ambavyo wanavifanya kila siku wanazidi kuja na vipya. Japokuwa wanasema kwamba hapa HARMONIZE amemuiga DIAMOND Platnumz, kwamba DIAMOND ndo aliyeanza kumbeba ZUCHU hapa juzi. Kwa hiyo bwana naye amefanya hivyo kwa kumuiga DIAMOND Platnumz, kwamba bwana naye ameamua kumbeba kabisa begani na kufanya naye mazoezi KAJALA Masanja. Lakini wengine wanasema kwamba kwa wale ambao ni vibonge, jamani, bahati kama hizi kuzipata inakuwa ni kazi kweli kweli. Kwa sababu nyie ni wazito. Nyie ni wazito sana. Unakuta mtu ana kilo kuanzia 100. Kwa hiyo kumbeba kama hivyo KAJALA Masanja inakuwa ni shida. KAJALA unaweza ukamkuta hapo ni mwepesi. Unakuta ni mnene hivyo, lakini kwa vile anafanya mazoezi na nini, so kilo zake kidogo zime balance. Kwa hiyo hata HARMONIZE kumbeba hivyo inakuwa sio shida. Lakini kama wewe ni mnene alafu nakulaga tu haufanyagi mazoezi inakuwa ni shida sana hiyo. Kilo zako zinakuwa ni nyingi sana. So nadhani tuangalie hapo jamani video ambayo HARMONIZE ameweza kuposti, alafu tu tuangalie hapa ni kitu gani ambacho mashabiki wameweza kuzungumza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, yes, 7, 8, 9, 10. Safi. Okay, two more.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema, akamtagi hapa mpenzi wake anaitwa Idika Mchochi. Akaja akamwambia kwamba na mimi nataka jamani, huyu yeye ni Maria. So Maria amemtagi hapa, Maria amemtagi hapa Idika na kumwambia kwamba na mimi nataka, so nadhani atalifanyia kazi. Huyu hapa anajiita Sherefa amekuja kumtagi hapa boyfriend wake anajiita Mbasti, akamwambia kwamba baby, na mimi nataka unifanyie hivyo. Huyu hapa akaja akasema, Mbesti akaja, Mbesti boy akaja akamjibu huyo manzi wake akamwambia kwamba jioni nitakufanyia usijali. Anajiita Cutie Mange. Anajiita Cutie Mage. Huyu ni Mage. Mage amekuja na kumtagi pale mpenzi wake anaitwa Romeo Boy London. Alafu akamwambia kwamba tomorrow do it for me baby. Romeo Boy London huyu akaja akamjibu mpenzi wake kwa kuambia kwamba okay sure I'm strong. Anasema you kwamba I'm very very strong and you know it. Hapa Magi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba don't you worry tomorrow utanifanyia kitu kama hicho. So hapa Romeo pia akaja akamjibu huyu mpenzi wake kwa kumweka kimoja cha kurukaruka alafu na emoji ya love. Kwa hiyo hawa ni wapenzi ambao pia na wao wameomba wapenzi wao wafanyiwe hivyo, na kweli hapa naona wapenzi wao wamekuja na kuwajibu kwamba msijali jamani, tutawafanyia. Huyu hapa anajiita Jackie Jeremiah amekuja na kusema kwamba kapo zingine zipo tu kuvunja mahusiano ya watu ili mradi tu tuone hatupendwi. Akamtagi pale mpenzi wake anaitwa Chidi Riz underscore TZ. Amekuja na kumwambia kwamba and me too I want this. Huyu hapa Jackie anamwambia mpenzi wake Chidi kwamba bwana, na mimi pia nataka kitu kama hicho. Unaona bwana, lakini Chidi huyu unaona hajaja kumjibu huyo mpenzi wake. Mwingine akaja akasema kwamba nionyesheni picha ya Mwambino akiwa anafanya hivyo, alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akamwambia kwamba mwambie kakaako na yeye afanye hivyo na ZUCHU. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba alo, kumbe kuna raha hivi katika kudeti. So watu wanagundua hilo kupitia HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja.
Kwamba bwana, kwenye mapenzi kuna raha yake, kwenye mapenzi kuna utamu wake, kwenye mahaba kuna raha endapo utampata yule mtu ambaye mnapendana kwa dhati, utampata mtu ambaye mnaendana kwa dhati, unajua zile. Mwingine akaja akasema kwamba utakuja kuharisha kwa sifa za kijinga Harmonize. Da jamani, eti Harmonize atakuja kuharisha kwa sifa za kijinga. Anajiita Machata 2022. Wanajiita Sweet akaja akasema kwamba atajamba bure huyu jamaa. Du, ili mradi tu trend jamani. Anajiita Sweet 7370. Huyu mwingine akaja anajiita J Mapenzi anasema Kajala kazeeka jamani du. Kwamba Kajala kazeeka jamani du. Anajiita Vido Boy underscore TZ amekuja na kusema kwamba kimeumana. Kimeumana. Anajiita Vido Boy. Vido Boy underscore TZ anasema kimeumana. Mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anajiita Zuma Boy akaja akasema Konde Boy na kukubali sana mwanetu. Anajiita Happiness akaja akasema mwishowe munye bure jamani. Haya bwana. Huyu mwingine anajiita Peter Thoya akaja akasema kwamba haki utafanya wenzako wajione kwenye mapenzi wanadhurumika. Kwamba Harmonize atafanya binadamu wengine wajione kwenye mapenzi wanadhurumika. Anajiita Nana Lo akaja akasema kwamba wana mihangaiko hawa jamani. Wana mihangaiko hawa jamani. Huyu hapa mwingine anajiita Hamisi Kito akaja akasema kwamba na hili Kajala Masanja naro kubwa zima linacheza michezo ya kitotototo. Anajiita Toby Mavoice akaja akasema kwanza mwanzoni nikajua ni Mr. Pimbi ndo kambeba Kajala Masanja, kumbe ni Harmonize. Watu wanadharau. Kwamba mwanzoni kabisa mimi nilijua ni Mr. Pimbi ndo kambeba Kajala Masanja, lakini kumbe ni Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anajiita Johari Mtanzania akaja akasema kwani hawa wanataka kuwa kina nani jamani? Maana kutwa kwao ni mazoezi. Hapana, ni kuweka mwili safi, kuweka mwili katika level. Mwili usikae kizembe. Unajua watu wanaona kama mazoezi ni kitu fulani hivi ambacho sio cha lazima, lakini katika maisha yako mazoezi ni kitu cha lazima sana. Ili kama unapenda kuchelewa chelewa kufa kidogo, fanya mazoezi, ila kama unapenda kuwahi kufa basi weka kizembe. Tunashukuru kwa baadaye. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.